Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good. Na natumaini kila mtu ako poa, ako salama popote alipo, mumelindwa na Mwenyezi Mungu. And so guys, nikiangalia chenye kinaendelea kwa Tycoon, Tycoon ulikuja ukaomba msamaha, lakini mpaka saa hii sijapata jibu. We mwenyewe unajua yale mambo Senior Dave huwa anapitia, lakini ni kwa nini ulichoose kulala kwa hiyo ofisi? Na after that tunaona hawa maofficers guys, tunajua ni wale maofficers wajinga tu, na kulingana na vyenye simu ilikuwa sanitized, tuliona that our officers ndio wanauzia watu bangi, wale vijana wandogo wandogo, sababu walisema hiyo ndio kazi yake. Ile kitu yenye itaweza kuuza Tycoon ni wakati Tycoon hatujui ile kitu ni kuwekewa amewekewa kwa mfuko ama kumeenda aje. Amewaonyesha that anajua kufuta, hiyo ni kitu inaweza mfunga. Amewaonyesha anajua kufuta na akakaa hapo chini akawaonyesha tu yeye ako comfortable na kufuta. Mi nilikuwa nafikiria venye tu amesema hiyo sio bangi ama ajui hiyo ni nini, the same way angesema yeye ajui hata kuwasha, wamuonyeshe venye anafaa kuwasha, lakini yeye amemwambia that anajua kuwasha na that is the side hustle yake. So Tycoon hata akishikwa ye mwenyewe ndiye atakuwa amejiingiza kwa hiyo ngoli, watu wangu. Na chenye naweza nikaomba Senior Dave, Tycoon najua hawa watambeba ndio uweze kwenda pale kwa ile police station, but mimi naweza nikakwambia usiende. Hata ni afadhali mtu mwingine aende, lakini wewe usiende, sababu hawa watu watakuwa wanasota ama wakikuhitaji wanakujia mtu kwa ofisi. So hawa ni watu hata hufai kufuatilia mtu, hata hufai kwenda ati pale kujua kwa nini alishikwa. Yeye mwenyewe amewaonyesha anajua kufuta hiyo bangi. Hiyo ndio ile kitu yenye imemfunga, hiyo ndio ile kitu yenye itampeleka ndani. Na kitu kingine tunafaa tujue, damu ya Obanda ndio inasumbua hawa watu. Damu ya Obanda ndio itawasumbua mpaka dakika ya mwisho. So sioni kama watapata amani tena. Nikashindwa ni kwa nini Tycoon ukakubali kuambia hawa watu about Anita, sababu unajua Anita ako kwa mtandao. Hata ni afadhali ungesema we hujui bibi, hata hujui kama Senior Dave ameoa, sababu kitu ya kwanza tunataka Anita akuwe mafichoni kabisa. Hatujui kwa nini umekubali kusema that Anita ako na mtoto, hata kama umesema that ako na mabibi wawili ambao ni Wambo na Anita. Hawa watu wakisema ni kuingia kwa video za Senior Dave watapatana na picha ya Anita, so pia utakuwa umeingiza Anita kwa shida. So chenye naweza omba hapa, Anita, usijaribu kujitokeza, hata kama ni YouTube yako, acha kuposti picha zako, sababu saa hii unawindwa sana. Ukae mafichoni, sisi wenyewe tunaelewa. Usijitokeze sababu we know that you are wanted. Tunajua unahitajika, tunajua unatafutwa na magaidi na pia hata huyo mtoto. So hapa Tycoon umetulet down, kama tu venye Senior Dave alikuwa amekataa kukusamea, alikuwa amekataa kukupea kazi, lakini umekuja kumuuza kidogo. Na hiyo kumuuza, hawa ni magaidi wenye tunajua watawindana na venye umesema, watawindana na Anita ni nani, watawindana na Wambo ni nani. Watakuwa wana shida kwa hiyo ofisi, ndio waone kama wanaweza pata Anita, wabebe Anita, sababu wanajua wakibeba Anita, Senior Dave ataweza kufuatilia. So sidhani hiyo ni kitu ulikuwa unafaa kusema, sidhani. Tunajua Senior Dave anafuatiliwa na magaidi wengi sana, ako na maadui wengi sana. So hata wewe Senior Dave, kaa mbali, kaa mbali kidogo, kama venye unaona Freddy bado ako mbali, na plan zenu acha kuleta kwa mtandao. Plan behind the camera, fanyeni mission. After mmefanya mission imekamilika, post what you have done after ile kitu imekamilika. But venye mnaendelea, venye mna plan, acha kuambiana kwa kamera, sababu hiyo kitu inakuja kuleta shida. So watu wangu nawapenda sana tena zaidi.
We meet to the next video, guys. Bye.